Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri kabisa iitwayo My Wife and Poison. Sehemu ya kwanza tuliona ya kwamba Juma alirudi nyumbani huku akiwa na mawazo, lakini baada ya kufika tu alimkuta baba na mama yake wamekaa sebuleni. Baada ya kumuona akiwa hana raha kabisa, aliwaona wakiwa wanacheka huku wakiwa wanamwangalia. Kipi kilichoendelea? Tuungane pamoja katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri itwayo My Wife and Poison. Juma, huyo mjusi wako atatoka mpaka harusi yako ikishapita, sawa eh? Naona unahangaika naye kweli yani. Nilisikia mama akiongea maneno ambayo yalinifanya nitoe machozi maskini. Siku hiyo sikutaka kukaa tena sebuleni kushiriki chakula na wazazi wangu kama ilivyo kawaida siku zote. Nilienda moja kwa moja chumbani kwangu huku nikiwa na waza mengi mno. Duh, hivi nikifa leo naenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu mie? Si nitapewa madhabu ambayo hayana mfano huko mbinguni? Duh, e Mwenyezi Mungu, nisamee mie kuwafanya watu wasio na hatia kuteseka. Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo nilikuwa najiwazia nikiwa chumbani kwangu. Ilifika kipindi nilianza kufikiria kutoroka pale nyumbani na kwenda mbali kusikojulikana, ili mradi tu nikae mbali, ila bado niliona hilo haliwezi kusaidia. Basi siku hiyo ilipita kihivyo tu nikiwa ni mtu mwenye mawazo. Basi ilipofika tu asubuhi, mimi niliwahi kuamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda ofisini, na nilikuwa nimepanga kabla ya kwenda ofisini lazima nipite kwa kina Dativa ili nikamuelezee kila kitu mama yake, na ikiwezekana tusaidiane mawazo namna ya kumtoa Dativa. Kabla sijafika nyumbani kwa kina Dativa, nilianza kusikia vilio kwa mbali nyumbani kwa kina Dativa, na niliona makundi ya wamama yakiwa yanaelekea pale nyumbani kwa kina Dativa. Hapo ilinibidi nishuke kwenye gari na nilimuuliza binti mmoja ambaye naye alikuwa anaelekea kwa kina Dativa, nini kinaendelea? Ima kafariki eti. Nasikia usiku wa kuamkia leo akiwa anatokea huko mkoani alikuwa anakuja kushughulikia swala la Dativa, na hapo ndo gari waliokuwa wamepanda lilipata ajali. Baadhi ya watu akiwemo Ima amefariki. Hayo yalikuwa ni maelezo ya yule binti. Hapo ndo nizidi kuona jinsi gani nimesababisha matatizo kwenye familia ya mama Ima, maana yake Dativa ambaye ndo walikuwa wanamtegemea kafariki, na sababu mimi kumsingizia Dativa kwamba ni mchumba wangu. Basi baada ya kuambiwa yale maneno sikutaka tena kwenda pale nyumbani kwa kina Dativa. Hapo ilinibidi ninyooshe moja kwa moja mpaka ofisini. Na nilifika pale ofisini kichwa changu kikiwa kimevurugika kabisa. Yaani nilikuwa sielewi kwa nini hivi vitu vinanitokea. Nikiwa pale ofisini iliingia SMS ambayo ndio ilizidi kunichefua zaidi. Mwanangu Juma, kumbe ndio sababu ya kumfanya mwanangu Karimu awekwe gerezani. Sasa kwa nini umemfanyia hivyo mwenzako? Au ndo mnajivunia pesa mlizonazo? Nilikuwa nakuamini sana, ila umenivunja moyo kwa unyama uliomfanyia mwenzio. Hiyo ilikuwa ni SMS ambayo ilisomeka hivyo, na ilikuwa ni SMS kutoka kwa mama yake na Karimu. Hapo ndo nizidi kuvurugwa kabisa, maana asubuhi ilikuwa imeanza vibaya kweli yani. Da. Basi nijikuta pale ofisini na pageuza kama msibani, maana machozi yalikuwa hayaniishi. Mpaka baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wanaingia pale ofisini walikuwa wanashangaa sana. Baada ya kuona pale ofisini hapaeleweki, niliamua kurudi nyumbani huku nikiwa nimevurugwa hatari. Baada ya kufika tu nyumbani, mzee naye alindaka juu juu. Alafu mtoto, mbona kwa mjinga hivyo? Yaani mtoto wa kiume unashindwa kuhimili mambo mpaka unaenda kulilia ofisini? Eh? Au unafikiri mimi sijapewa taarifa? Sasa wewe unaona unataka kuua biashara zangu kabisa? Mzee aliongea kwa kufoka haswa. Sikujali maneno ya mzee, niliingia chumbani kwangu na kwenda kufikiria nini cha kufanya. Sijakaa sawa, mara niliona namba ya Vivian napiga. Kutokana na hasira nilizonazo juu yake, nilikata simu na kuizima kabisa. Ilipofika jioni, niliamua kwenda kwa kina Dativa, angalau basi hata nikaone nini kinaendelea huko. Ila nilipofika nilikuta kuna watu wachache kweli, yani kama sio msiba vile. Nilipomuuliza mzee mmojawapo ya niliwakuta pale nje, maelezo aliyotoa, nibaki namuonea huruma tu mama Ima. Ndugu yangu, watu wengi wameondoka baada tu ya mazishi. Maana si unajua taratibu zetu zilivyo kwamba wenye msiba ndio wanagharamia vyakula na kila kitu kipindi chote cha maombolezo.
Sasa inaonekana hapa hakuna hata chakula kilichopo, kwa hiyo watu wengi wameshindwa kuvumilia njaa, wameona imewauma sana, kwa hiyo wameamua kuondoka kwenda makwao. Na unaotuona hapa tumerudi baada ya kutoka kule nyumbani kwetu. Hayo yalikuwa ni maelezo niliyopewa. Hapo ndo niliamini kweli kila tatizo linalotokea kumbe ni sherehe kwa baadhi ya watu. Yaani watu wanakimbia msibani kisa hakuna vyakula. Du. Basi sikutaka kukaa sana pale. Nilimwomba yule mzee aliyenielezea tuongozane naye walau tukanunue baadhi ya vyakula ili tu viletwe pale msibani, angalau hata mfiwa basi apate faraja kidogo kwa kuona watu wapo wengi. Basi nilipitia benki na kwenda kutoa baadhi ya pesa kwenye akaunti yangu, ila nilisita maana akaunti yangu ilikuwa imefungwa kabisa. Baada ya kufuatilia niligundua mzee wangu ndo kafunga ile akaunti yangu. Hapo ndo nilizidi kupagawa zaidi. Yaani niliona ni kama mikosi yote nimeandikiwa mimi. Nilifikiria hivi mzee niliyomtoa kule na kumleta huku kwamba eti tuje tununue vyakula vya msibani atanionaje? Ha? Hapo sikupata jibu kabisa yani. Nilipata wazo la ghafla hapo. Nilichokifanya nilienda kuchukua dokumenti zote za gari langu ni ambalo nilikuwa natembelea, na nilienda kwenye moja ya kampuni zinazonunua na kuuza magari yaliyotumika. Lengo langu lilikuwa ni kuliuza lile gari langu. Kutokana na thamani ya gari langu kuwa kubwa, lile kampuni walisema hawana pesa cash za kununua lile gari. Hapo ilinibidi sasa nikubali nipewe hata nusu yake, ili nyingine watanimalizia wakifanya biashara. Kweli nilipewa milioni 40 baada ya milioni 90 ambayo ndo ilikuwa thamani ya gari langu. Usiku ulikuwa ushaanza kuingia. Mimi tukiwa na yule mzee tulienda kufanya shopping ya vyakula. Kiukweli nilijitahidi kwa uwezo wangu kufanya kila kitu ili mradi tu nimfanye Mama Ima ajisikie amani. Tulinunua vyakula vya kutosha, yani mchele wa kutosha, nyama za kutosha, maana tulienda kwenye bucha zote za pale sokoni na tukaamua kuchukua nyama za kutosha tu na vinywaji vya kila aina. Tulikodi gari aina ya Fuso kubeba vile vitu kupeleka msibani. Na nilienda kuongea na watu wa mziki, niliwapa ili waende wakapige mziki nyumbani kwa kina Dativa siku 3 mfululizo, na niliwalipa pesa yao cash. Baada ya kufanya kila kitu, nilimwachia ule mzee niliyekuja naye ndo aongozane na hivyo vitu mpaka msibani. Mimi niliamua kurudi nyumbani na tayari ilikuwa ishakuwa saa 2 za usiku. Basi siku hiyo ilipita kihivyo. Kesho yake niliamua asubuhi na mapema kwa ofisini. Ila kabla ya kwenda ofisini nilipita nyumbani kwa kina Dativa ili kujiridhisha kama ni kweli vitu vilifika na mziki ulipelekwa. Baada ya kufika nikiwa nimepaki gari kwa mbali, nilishangaa kwa kweli. Hapo niligundua kumbe sio kwenye harusi tu ndio sherehe ya kufurahia, pia hata kwenye msiba kuna watu wanageuza sherehe ya kufurahia. Maana idadi ya watu nilioona nyumbani kwa kina Dativa ilikuwa ni ya kutisha. Yaani watu walikuwa wamejazana mpaka wanasukumana na mziki wa maana ulikuwa unapigwa. Kiufupi, msiba ulikuwa umenoga kiukweli kweli. Angalau hapo nilipata faraja kidogo na kuendelea na safari yangu ya kwenda ofisini. Baada ya kama siku 3 kupita, tayari maandalizi ya ndoa yalikuwa yashaanza na kadi za mwaliko zilikuwa zinasambazwa kila sehemu, na mimi nilikuwa sishirikishi chochote kile. Yaani kila kitu baba na mama walikuwa wanashirikiana na mzee Tekero na familia yake tu ndio alikuwa anapanga. Tarehe ya harusi ilipangwa mimi nikiwa sijui lolote. Nilishtuka tu eti naona bango kubwa mtaani kwetu likiwa linaonyesha picha yangu na picha ya Vivian, na lilikuwa linatangaza harusi yetu. Na kutokana tarehe iliyopangwa zilikuwa zimebaki wiki 2 tu ndoa ifungwe. Da, I say. Sasa baba, mambo gani tena haya ya kupanga tarehe harusi bila mimi kushirikishwa? Hamuoni kama mnanionea mzee wangu? Siku hiyo tukiwa tumekaa sebleni tunakula chakula, niliamua kutoa dukuduku langu. Kwa nini sishirikishwi wakati mimi ndio muaji mwenyewe? We tulia tu, sawa? Subiri siku ya harusi, sawa? Mambo ya mipango tuachie sisi. Na kushirikishwa gani wewe unakotaka? Eh? Mzee alijibu kidikteta. Yaani alikuwa hataki masuala ya kipuuzi kabisa. Du, mzee wangu alikuwa ni mkoro, ni hatari. Sasa baba, mi kesho naondoka hapa nyumbani na naenda sehemu ambayo hamtakaa mnipate kabisa. Maana naona kitu mnachonifanyia ni kuniweka mimi kama hataira vile. Na huyo Vivian mtamuoa nyie aisee. Mimi siwezi kuoa mtu kama ni mali nitatafuta za kwangu tu. Maana kama ahadi ya akaunti zangu nafungiwa na kila maamuzi nafanyiwa Mimi ni wa nini sasa kama nikufa bora nikafe tu mbele? Maana kila kitu yani nakosa uhuru kabisa. Niliamua kutingisha kiberiti maana niliona kwa kinachoendelea sasa ni kama unyanyasaji. Baada ya hayo maneno niliona mzee katumbua jicho huku akiwa amemkazia mama macho, yani kama ndo anajiuliza vile kwamba huyu ni mwanangu kweli au la. Niligeuka kumwangalia mama. Niliona naye ananiangalia akiwa haamini kama mimi ndiye niliyesema yote hayo. Hey, we mpuzi. Hey, kwamba hebu rudia ujinga ulioongea nikusikie vizuri. Sasa naona huyo mtoto wa mama Ima ndio kaanza kukufanya uwe na kiburi, si ndio? Si ndio manake? Baba aliongea kwa kupaniki, tena alikuwa ni mkali hatari. Kutokana na maneno ya mzee hapo nilianza kuona nikiendelea kuongea upuuzi naweza kumsababishia matatizo Dativa zaidi na zaidi. Maana tayari wazazi wangu walikuwa washaamini mimi na Dativa tuna mahusiano. Basi sikuendelea kuongea kitu chochote. Nilitoka pale mezani na kuzama chumbani kwangu huku nikiwa najiuliza nifanye nini sasa ili kuweza kumaliza matatizo yote. Baada ya kufikiria sana, niliona acha nioe hivyo hivyo ili kumsaidia Dativa na mshikaji wangu Karim watoke. Maana niliamini kila anavyozidi kuleta ubishi ndo nazidi kuwasababisha matatizo. Ila uoga ulikuwa unaniingia kila nikikumbuka tabia za Vivian alizozionyesha siku tulipoenda kwao. Ila ndo hivyo, sikuwa na namna. Msikilizaji, naomba nikwambie kitu. Amini ya kwamba msimamo wa kitu unachokiamini ni bora kuliko kumkosea mtu unayemheshimu. Maana msimamo wako ndo future yako. Hicho ndo kitu kilimshinda Juma. Basi siku zilizidi kusogea huku nikiwa naenda nyumbani kwa kina Dativa kuweza kumfariji Mama Ima na kumpelekea baadhi ya matumizi ya kila siku. Na kipindi hicho Mama Ima alikuwa hana kinyongo na mimi kivile kutokana na maelezo niliyompa, na kinyongo chake chote alihamishia kwa wazazi wangu. Hiyo ni kutokana na maelezo niliyompa ili kujitetea. Japo kwa kweli mimi ndo ilikuwa chanzo kwa kosa la kumsingizia Dativa kuwa ni mchumba wangu. Juhudi za kumtoa Dativa tukiwa tunashirikiana na Mama Ima ziligonga mwamba kwa sababu inaonekana mzee wangu tayari alikuwa ashakula sahani moja na mkuu wa kituo, na kutokana na umaarufu wa baba yangu alikuwa anajuana na watu wengi wakubwa pamoja na viongozi wa serikali. Kwa hiyo mimi na Mama Ima tulikuwa hatuna namna nyingine yoyote, na njia pekee ya Dativa kuachiwa ilikuwa ni baada ya mimi kufunga ndoa na Vivian. Ujue Mama Ima, mi maisha yangu najihisi sina amani kabisa ni. Mpaka inafika wakati namkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kulaumu kwamba kwa nini mimi nilizaliwa na wazazi wa aina ile. Siku hiyo nikiwa nyumbani kwa Mama Ima, tulikuwa tumekaa barazani kwake tunapiga stori za hapa na pale. Sasa mwanangu Juma, kwa nini unasema hivyo? Mbona nyumbani kwenu mna maisha mazuri tu? Halafu hata hivyo, mbona Vivian ni msichana mrembo? Sasa wewe kwa nini humtaki? Mama aliongea maneno ambayo niliona naye ni kama ananivuruga vile. Sasa mama, hivi huyo Vivian unajua tabia zake kweli? Au ndo na wewe umeangalia sura? Sema kiukweli tabia zake ndo sizijui. Kwa hiyo we maamuzi yako ni yapi sasa? Maana umesema Jumamosi ndo harusi yenu. Da. Mama Ima wewe acha tu. Yaani mwanamke unampenda humpati, unapata yule uliyependewa tu na watu wengine. Yaani paka na kera yani. Sasa Juma, kwa nini usingeambia wazazi wako huyu unayempenda yawezekana huenda wangekuruhusu kumuoa huyo? Mazungumzo ya mimi na Mama Ima yalizidi kupamba moto. Na kikweli toka moyoni mwangu mimi nilikuwa nampenda mno Dativa, ila nilimficha hilo Mama Ima, na wakati Mama Ima ananishauri kwamba kwa nini nisingeambia wazazi wangu huyo ninayempenda, nilibaki najichekesha tu huku kimoyomoyo nikiwa nawaza kwamba laiti angejua ni mwanae, sijui hata angesemaje. Tukiwa tunaendelea na story pale barazani, tuliona defender polisi ikitia timu eneo yale. Mimi na Mama Ima tulibaki tumeduaa huku tukiwa hatuelewi kile kinachoendelea. Mama, upo chini ya ulinzi kwa kumrubuni mtoto wa watu na kumdanganya. Askari mmoja alisogea pale tulipokaa na kumkamata Mama Ima. Hey, wewe afande wewe, mbona ongea upuzi hivyo? Sasa kumrubuni nani? Na karubuniwa kivipi yani? Nilishangaa kwa kosa la kipuzi ambalo wale maaskari eti walikuja kumkamata Mama Ima. Ila wale maaskari hata hawakutaka kusikiliza maelezo yangu au maswali yangu.
Walimpakia Mama Ima kwenye karandinga yao na kuondoka naye. Nilijua kabisa haya ni maamuzi ya mzee wangu. I say, nijikuta machozi yanantiririka bila sababu yoyote ya msingi. Basi nilimwekea Mama Ima mazingira sawa na kufunga milango yote, kisha nikarudi nyumbani nikiwa nimepaniki kweli kweli. Baba, sasa naona unaenda kuvuka mipaka. Yaani umetuma maskari kumkamata Mama Ima kwa kosa gani yani? Mbona baba unakuwa hivyo? Baada tu ya kufika nyumbani na kukuta baba na mama wametulia kwenye bustani wanapunga upepo, mimi nilienda pale kwa jazba bila hata ya salamu, nilianza kushusha lawama. We Juma, hivi akili zako huwaga unazihifadhi wapi? Yaani wewe zimebakia siku 4 kabla ya harusi yenu, badala ya kufocus na kufanya maandalizi ya harusi unashinda kwa huyo mpuzi na sijui anakudanganya nini. Sasa sikiliza sawa? Huyo mpuzi tumempeleka akatulie kwanza huko aliko mwanae. Ndoa ikishapita ndo atatoka. Baba aliongea bila wasiwasi wote. Yaani alikuwa anaongea kana kwamba eti kukaa gerezani ni kitu cha kawaida mno. Sikuongea neno lolote. Hapo niliingia ndani na kutulia sebuleni. Baada ya muda kidogo nilibeba funguo za madha za gari lake ili tu niende walau sehemu nikapotezee mawazo, na kumbuka gari langu la kutembelea nilikuwa nimeshaliuza. Kwa hiyo nikabeba funguo za nani? Za mama. We Juma we. Ukorofi sitaki kabisa, umesikia? Gari langu naomba uliache kama ilivyo hapo hapo. Na jana umechukua gari langu bila hata taarifa, kwa hiyo unataka uchukue tena kama lako vile. Kwanza huo ufunguo mniletee hapa. Baada ya mama kuniona nimeshika ufunguo nataka kuondoka na gari lake, nilisikia mama akiwaka kwa sauti kubwa, utafikiri anahubiri vile. Basi kinyonge nirudisha ufunguo ndani na nilitulia sebleni kwenye sofa kama dakika 10 hivi nikiwa na tafakari nini cha kufanya. Hapo nilipata wazo la kwenda pabu ya jirani na hapo nyumbani ili niweze nikajiliwaze, na siku hiyo nilipanga kwenda kunywa pombe japo mwanzo nilikuwa sijawahi kunywa. Kitendo cha kutoka nje nilipopiga jicho kule kwenye bustani walikotulia baba na mama, niliona kuna mtu kaongezeka. Nilipoangalia vizuri niligundua ni Vivian. Hapo nilinyoosha getini kama ndo sijamuona vile. Nikiwa ndo nataka kufungua geti, nilisikia sauti ya mama ikiniita kwa ukali mno. We Juma wewe, ina maana ndo unajifanya hujamuona mwenzako, si ndio? Nikiwa nimeganda pale getini, nilisikia mama akiniuliza swali kwamba sijamuona Vivian au ndo kiburi. Basi nisogea pale walipokaa kwenda kusikiliza shida nini. Unasemaje? Baada ya kufika pale nilimgeukia Vivian na kumuuliza, na niuliza kama ndo ni mtu ambaye hatufahamiani vile. Jamani dia, nataka usindikize shopping kwenda kuchagua shera la kuvaa kwenye harusi yetu. Vivian aliongea kwa kujibibisha, na muda huo alikuwa anazungumza huku anajichekesha chekesha. Nitulia kama dakika 3 hivi. Ilibidi nikubali tu kwenda naye, maana hata hivyo nilifikiria kwamba huko nilikokuwa naenda nilikuwa naenda kufanya kitu ambacho sijawahi fanya, yani kunywa pombe. Basi tuitumia gari ambalo Vivian alikuja nalo, maana tayari mzee wangu alikuwa ashamnunulia Vivian gari la kutembelea. Tukiwa ndani ya gari na mimi ndo dereva, mara niliona Vivian anaanza kuniletea vitu ambavyo huwaga naviona tu kwa wengine. Vivian alianza kunishikashika kila sehemu ya mwili wangu, na tayari mkono wake niliona upo kwenye harakati za kutaka kuzama kwenye suruali yangu, maana tayari zipu ndo ilikuwa ishafunguliwa. Nikiwa nazidi kuendesha gari, hapo mawazo mgongano yalianza kunipitia kichwani mwangu. Kuna wazo lilikuwa linaniambia nisimruhusu yule mjinga kunizoea vile. Kuna wazo lingine liliniambia mtoto akililia wembe mpe. Nilizidi kuendesha gari huku nikiwa nimetulia, utadhani hakuna kinachoendelea. Vivian alifanikiwa kushika kile alichokuwa anataka kushika. Baada ya hapo niliona mwili wote unatetemeka. Hapo mawazo yaliacha kufikiria gari ninaloendesha. Nilianza kusikiliza jinsi dunia mahaba ilivyo, maana kitu alichokuwa ananifanyia Vivian kwa muda ule nilikuwa sijawahi fanyiwa. Oh, Mungu wangu. Nilikuja kushtuka tayari nishagonga mtu, maana nilikuwa nimefika sehemu ya watembea kwa miguu kuvuka barabara, yani kwenye zebra. Alafu mimi mawazo hayakuwa kwenye gari, nijikuta napitiliza kwenye kivuko, kumbe kuna mama alikuwa anavuka barabara. Vivian naye alishtuka na hakuendelea na ule mchezo tena. Nilisimamisha gari huku nikiwa nimepigwa na butwa, yani siamini kile nilichokifanya. We mjinga we, toka humo ndani. Yaani umegonga mtu halafu bado unaendelea kujirambaramba tu midomo humo ndani.
Ni sauti ambayo nilisikia kutoka kwa mmoja wa raia, maana tayari raia walikuwa washaanza kujaa maeneo yale. Basi nishuka kwenye gari huku nikiwa natetemeka. Vivian kwa kiburi na kujiamini naye alibaki ndani ya gari. Wapumbavu kweli yani. Nyie humo ndani mlikuwa mnafanya nini? Kuna bonge moja baada ya kuniona nashuka kwenye gari na zipu yangu ya suruali ipo wazi, aliniuliza swali kwa ukali huku akiwa anachungulia ndani ya gari. Siku hiyo siwezi kuisahau, yani ilikuwa ni patashika kuchimbika. Maana kipigo tulichopewa siku hiyo ilikuwa ni zaidi ya kipigo alichopigwa mawe Stefano. Vivian na ubishi wake wote alishushwa kwenye gari kama mzigo vile na alibamizwa chini na kuzimia pale pale. Sasa wewe mpuzi wewe, ingia kwenye gari tumkimbize huyu mama hospitali, na akifa na wewe jiandae kufa. Ilikuwa ni kauli ya yule chibonge. Nilisogea kwenye ule mwili wa mama nilimgonga na gari ili abebwe kupelekwa kwenye gari, na huku nako Vivian alikuwa ashapoteza fahamu. Ile nageuza ule mwili. Oh. Nilibaki nimeshika kichwa huku natetemeka, maana mama niliyemgonga nilikuwa namfahamu vizuri na sio mwingine ni mama yake na mshikaji wangu Karim. Du, hili ni balaa lingine tena. Nijisemea kimoyomoyo huku nikiwa naomba Mwenyezi Mungu mama yake na Karim awe mzima. Basi tulimpakiza mama Karim kwenye gari na Vivian naye nilimbeba mwenyewe kumweka kwenye gari, maana raia walinisusia na muda huo nilikuwa najisikia maumivu kila kona ya mwili. Yaani siku hiyo niliona kama dunia ni ndogo kuliko hata yai. Basi nilijikaza na kuendesha gari mpaka hospitali. Kitendo cha kufika tu hospitali tayari gari la askari liliwasili, maana tayari walikuwa wamepewa taarifa na raia wema. Askari hawakutaka hata kunichelewesha. Nilibebwa mzega mzega mpaka kwenye gari yao na niliacha mama Karim na Vivian wanaingizwa ndani kupatiwa matibabu. Pamoja na yote ambayo yalikuwa yanaendelea, maombi yangu yalikuwa kwa mama Karim asife, maana nilijua akifa matukio yataunganishwa kwamba ni makusudi nimefanya ili kumkomoa Karim. Mwili mzima ukiwa unaugulia maumivu, nilienda kutupwa rupango bila hata huruma. Ilipita siku moja tayari mzee wangu alikuwa amepata taarifa. Alifika pale kituoni kuja kunitolea dhamana, ila kutokana na kosa nililofanya maskari waligoma na walisema nimegonga makusudi kwa sababu ile sehemu ilikuwa ni ya kivuko. Ila kutokana na ushawishi wa mzee na pesa alizohonga, siku ya pili yake niliachiwa, na kituo cha kwanza baada ya kutoka kituoni ilikuwa ni hospitalini. Vivian anaendelea vizuri bwana. Nimetoka humo ndani, nimeambiwa ameruhusiwa na baba yake amekuja kumchukua. Nikiwa nimefika hospitalini na ndo nataka kuingia getini, ghafla nilikutana na mama akiwa anatokea naye hospitalini, na maneno aliyokuwa ananiambia niliona kama kelele tu. Mimi mawazo yangu yote yalikuwa anamfikiria mama Karim. Sikumjibu mama kitu chochote, nilipitiza ndani moja kwa moja, nimwacha mama akishangaa tu pale pale mlangoni. Baada ya kufika kwa daktari na kuulizia hali ya mgonjwa, mambo niliyokutana nayo yalinifanya nichoke. Huyu mgonjwa inatakiwa ahamishwe hospitali na akafanyiwa upasuaji mkubwa wa mgongo, maana inaonekana mgongo wake ndo umeumia zaidi na kuna uwezekano wa huyu mama mwili wake kupooza baada ya kupona. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu, wewe fanya mpango tu umhamishe huyu mgonjwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari. Baada ya kuambiwa maneno hayo, nilitoka nje na kwenda kukaa kwenye benchi ili niweze kutafakari nini cha kufanya, maana kama ni pesa sikuwa nayo kutokana na akaunti yangu kufungiwa. Msikilizaji, ukisikia ubongo kuzidiwa ndio kilichonitokea siku hiyo. Yaani mawazo yalikuwa yanabishana kichwani mwangu mpaka sio vizuri yani. Huku nayo harusi zilikuwa zimesalia tu siku mbili na maandalizi yalikuwa yamefanyika ya kutosha, na watu kutoka kila pande ya dunia walialikwa. Kwa hiyo harusi kuahirishwa ilikuwa ni kitu ambacho hakipo. Basi niliingia ndani kuzungumza na daktari na nimwahidi baada ya siku 4 na kuja kumchukua mgonjwa kumpeleka hospitali kubwa zaidi. Na niliamini baada ya harusi tu akaunti yangu itafunguliwa na mzee wangu na pesa itakuwepo ya kutosha. Basi nirudi nyumbani huku nikiwa ni mtu wa mawazo kweli kweli. Baada ya kufika nyumbani, nilipitiliza moja kwa moja chumbani na kujilaza. Nililala mpaka saa 12 jioni. Baada ya kuamka tu na kwenda sebuleni, nilikuta baba, mama pamoja na Vivian wamekaa wanapiga story. We Juma, we gari ya mwenzako ulimwachia nani majuzi baada ya kumpeleka mgonjwa hospitali?
Kabla hata sijakaa, mama aliniuliza swali ambalo nilibaki nimeduaa huku nikiwa nimesimama. Gari? Kwani aliondoka nalo pale hospitalini ni nani? Maana mimi nilikamatwa na askari mara baada ya kufika tu pale na kuwashusha wagonjwa. Juma, yani tunakuuliza na wewe unatuuliza. Sasa unataka sisi tukujibu nini? Mama, mimi nauliza tu kwa sababu gari niliacha pale pale hospitalini, mimi si nilikamatwa. Juma, hebu naomba usitupande kichwani, sawa? Wewe gari lako kama ulihonga usitake kuleta masiala kwenye gari ya mwenzako. Umesikia? Haya yote yalikuwa ni mabishano kati yangu mimi na mama. Mpaka hapo nilikuwa sielewi kitu gani kilitokea mpaka gari kupotea. Maana kipindi nakamatwa niliacha gari pale pale na niliacha wale akina Chibonge tulioambatana nao ndo wanamalizia kushusha wagonjwa kwenye gari. Juma, naomba unisikilize kwa makini. Kufikia kesho mchana gari ya mwenzako imesharudi na ujiandae kwa ajili ya harusi kesho kutwa, umesikia? Baba alihitimisha kibabe na baada ya hapo aliingia chumbani. Nilibaki nimetumbua macho huku nikiwa sielewi ni movie gani linaloendelea kwenye maisha yangu. Yaani nilimwangalia Vivian kwa jicho la usinizoee mpaka yeye mwenyewe alijishtukia, na nilizidi kumchukia Vivian maradufu kwa sababu nilijua yeye ndo chanzo cha mikosi yote inayoniandama. Basi siku inayofuata asubuhi na mapema sikwenda hata ofisini. Niliamkia mtaani kupeleleza. Kwanza kituo cha kwanza nilienda hospitali na nilimuuliza mlinzi kuhusu aliyeondoka na gari siku ile. Majibu ya mlinzi yalinifanya nichanganyikiwe zaidi na zaidi. Ndugu yangu, siku ile ile baada ya wewe kukamatwa, yule binti alikuwa amezimia, alizinduka baada ya kama lisali moja hivi. Na yeye ndo alikuja hapo parking, aliondoka na gari baada ya nusu saa, airudi tena hapa na taksi na kuingia huko ndani. Sasa hapo sikuelewa kinachoendelea tena. Hayo yalikuwa ni maelezo ya mlinzi aliyonieleza. Mambo yanazidi kunoga msikilizaji. Niseme tu katika simulizi hii yajayo yanafurahisha. Du, huyu mwanamke itakuwa hakuzimia. Ndio maana hata nilivyombeba vidole vyake vilikuwa vinashikilia haswa shati langu. Hapo ndo nilijiwazia na kukumbuka siku ya ajali. Maana nilikumbuka siku ya ajali nilivyosusiwa kumbeba Vivian. Na wakati nambeba kuna muda nilitaka kama kumwangusha kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayapata, ila nilishangaa kwa jinsi alivyonishikilia shati langu, ila kutokana na stress za siku ile sikuwekea maanani. Baada ya kujua ukweli kwamba Vivian siku ile alizuga tu kuzimia na yeye ndiye aliyechukua gari, niligeuza na kurudi nyumbani huku nikiwa hoi kama ndo nimetoka kukimbia marathon vile. Baada ya kufika nyumbani tu, kabla hata sijaingia ndani, nilikutana mama mlangoni, yeye ndo anatoka. Swali la kwanza ilikuwa kuhusu gari la Vivian. Mama, hebu naomba muulize Vivian, je, anataka nimlipe gari lake na nimuoneshe liliko? Akijibu ndio, basi nitamuonyesha nani aliyechukua gari lake. Nilimjibu hivyo mama na kuingia ndani. Sikutaka kutoboa siri kwamba Vivian ndo alichukua lile gari. Mama alibaki akijikanyaga pale mlangoni na kuniuliza maswali ambayo niliyasikia ila sikutaka kuyajibu. Baada ya kufika chumbani nilianza kuwaza mawazo ya kila rangi kumhusu Vivian. Lengo la Vivian ni lipi? Je, ni kunikomoa au ndo anataka ajipatie gari jingine? Au ndo kageuza familia yetu kitega uchumi? Nilikuwa najiuliza maswali ambayo sikupata majibu yoyote. Hapo nilianza kupata wasiwasi kuhusu Vivian kuwa mke wangu. Nilianza kuona hatari iliyopo kwa familia yangu kuingiza kirusi kama Vivian kwenye familia. Niliona kabisa hii ni sumu ambayo familia yangu imeamua kujikangia. Sikuwa na cha kufanya kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa hapo tayari kunisikiliza kwa lolote kuhusu Vivian, na nilijua chochote nitakachoambia kuhusu Vivian hawatakubali. We Juma, we Juma we, hebu toka huko basi uje upokee wageni huku. Alafu mbona unakuwa uchangamki kama sio sherehe yako bwana? Nikiwa kwenye lindi la mawazo nisikia mama akiniita nje. Nilitoka nje kusikiliza wito. Tayari wageni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali walikuwa washaanza kuwasili kwa ajili ya harusi ya kesho. Basi siku hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kupokea wageni waliokuwa wanawasili hapo nyumbani. Nilikuwa kila nikimwangalia mama yangu alikuwa ni mtu wa furaha kupitiliza. Mimi sikuwa na amani kabisa kwa sababu nilijua naingia kwenye ndoano kwa miguu yangu yote miwili huku nikiwa naona. Kuna muda nilikuwa najiona kama mpumbavu vile kukubaliana na kila wazo la wazazi wangu, ila ndio hivyo, nilikuwa nashindwa kufanya maamuzi sahihi. Msikilizaji, jiulize wewe mwenyewe hapo unaponisikiliza, ungekuwa ndo Juma, Je, ungefanya maamuzi yote tofauti na Juma aliyokuwa anayafanya? Niambie kwenye comment. Basi ilipofika jioni ilitakiwa niende nyumbani kwa kina Vivian kwa sababu tayari huko sherehe ya kumwaga Vivian ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ilitakiwa kwa mimi nikajumuike nao ili wageni wake ambao hawanijui wanijue. Halafu we Juma, hivi wewe na Vivian mna ajenda gani? Maana nilivyomwambia kuhusu gari lake aliniambia eti huna haja ya kulipa, liache tu, na wakati wewe umeniambia unajua liliko na unamjua aliyelichukua. Kabla sijatoka mama aliniuliza swali ambalo lilinifanya nicheke. Juma, unacheka nini sasa? Au swali langu umeona linachekesha? Mama bwana, eti tuna ajenda gani? Mama, nyinyi mmemchagua wenyewe Vivian ama? Sasa kwa vile mmemuona ama labda mliona labda mawazo yangu hayafai, nyie subirieni hii sumu sitakunywa peke yangu. Tutakunywa wote na sitaki mtu yote kuja kunipa lawama mbeleni. Si mmemchagua Vivian? Tuendelee kusubiri mvua endelee kunyesha, tuendelee kuona panapovuja. Niliongea maneno hayo nikiwa na maanisha, maana tayari Machali alikuwa ashaanza kunicheza kuhusu lengo la Vivian kuolewa na mimi. Juma, unasemaje? Unataka kumfanya nini mwenzako? Sasa sikiliza, kitu chochote kibaya kikimkuta Vivian, tafuta wazazi wengine, labda sio sisi. Kutokana na maneno yangu, mama yeye alielewa tofauti na nilivyomaanisha, na yeye mawazo yake alijua naenda kumfanyia tukio la ajabu Vivian. Sikutaka kujibu tena na nilimwacha mama aelewe kama anavyoelewa yeye. Sasa mimi tukiwa tumeambatana na dereva wa familia pamoja na rafiki yangu Huseni, tuliondoka kwenda kwa kina Vivian na tulitumia gari la mama kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa bado sijanunua gari langu. Tukiwa tupo njiani, kwa mshangao tulipishana gari la Vivian ambalo ndo lilikuwa linadaiwa kwamba liliibiwa. Kwa bahati nzuri tulikuwa tupo kwenye low speed na nilibahatika kumuona mtu anayeliendesha ile gari. Alikuwa ni rafiki wa karibu sana na mshikaji wangu Karim. Huseni, umemwona jamaa anaendesha ile gari tulilopishana nalo pale hapo kwenye kona, umemwona? Ya, nimemwona. Yule si ni Musa yule jirani yao na kina Karim. Kwani vipi? Nilishangaa kumbe naye Huseni alimuona na anamjua mpaka jina. Oya Juma, kwani vipi, kafanyaje? Huseni aliniuliza swali maana alikuwa hajaelewa kwa nini nimeuliza vile. Ah, hamna kitu bwana. Niliamua kupotezea, ila maswali niliyokuwa najiuliza yalikuwa ni mengi kuliko majibu. Maana nilikuwa sielewi lile gari yeye bwana Musa kalipataje na njia aliyotokea ilikuwa ni kwa kina Vivian, japo sikuwa na uhakika kama katokea huko. Tulifika kwa kina Vivian na giza lilikuwa lishaanza kuingia. Nyumbani kwa kina Vivian watu walikuwa wamejaa na sherehe zilikuwa zimenoga kweli kweli. Basi si tulipokelewa vizuri na kukaribishwa. Vivian baada ya kuniona muda wote alikuwa anakenua meno tu. Ila kitu nilichoshangaa kimbelembele chote cha Vivian siku hiyo, alikuwa hataki hata kusogea pale tulipokaa kwamba eti tupige story hata mbili tatu, hapana. Baada ya kuchanganua tu kwa kutumia hesabu za darasa la pili, niligundua tatizo ni nini. Na hiyo yote ilikuwa kwa sababu ya lile gari, maana tayari Vivian alikuwa ashajua kwamba mimi naujua ukweli wote. Basi mida ya saa 2 usiku tuelekea ukumbini jirani na nyumbani kwa kina Vivian pale pale. Baada ya sherehe mida ya saa 4 hivi usiku, mimi, dereva pamoja na Huseni tuligeuza na kurudi nyumbani. Nyumbani nako sherehe zilikuwa zishaanza, maana wageni walikuwa wamejazana vya kutosha, kwa hiyo ilikuwa ni mziki kwa kwenda mbele na vinywaji vya kila aina. Kutokana na uchovu nilipitiza kwenda kulala, ila usiku niliota ndoto ambayo ilinitisha mno. Kwa ajili ya ndoto nilimwona baba yangu akiwa anasukuma baskeli huku kabeba mizigo. Na saa chache baadaye nikiwa nipo njiani kurudi nyumbani, nikakutana na mama kajitwisha sinia la mihogo anatembeza. Baada ya ndoto hiyo nilishtuka huku jasho likiwa linanitoka na nilikuwa na hema mno. Baada ya hiyo ndoto nilianza kujiuliza maswali mengi kuhusu maana ya hiyo ndoto, ila sikuelewa nini maana yake. Msikilizaji, kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza toa msaada kwa njia anayoitaka yeye, na ukishindwa kuelewa msaada wake kwako, hilo ni juu yako. Na ndiyo kinachotokea kwa wengi. Mwenyezi Mungu anakuonyesha njia ya kwenda na unashindwa kugundua kwamba hiyo ni njia ambayo Mwenyezi Mungu kakuonesha. Mwisho wa siku unakuja kukutana na mabalaa, unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu wakati wewe ndio ulishindwa kuelewa msaada wake. Ndoto ya Juma ilikuwa na maana kubwa, ila yeye alishindwa kuelewa maana yake. Basi Asubuhi na mapema kulikucha, na hiyo ndo ilikuwa siku yenyewe ya harusi. Baada ya kushika simu yangu tu nikutana SMS kutoka kwenye namba mpya ambayo hata mimi sijui. Ndugu yangu, hiyo ndoa usifunge tena, usifunge na huyo mwanamke, na nakuomba huyo mwanamke achana naye. Huu ni msaada ambao nakusaidia, ila sio lazima. Akili kichwani mwako. Ujumbe ule ulisomeka hivyo, na nilipojaribu kupiga ile namba simu yake ilikuwa haipatikani. Hapo nilikuta naanza kuvurugwa upya. Yaani mimi ilikuwa ni kila siku mwendo wa kuvurugwa tu. Je, nini kitatokea? Harusi itakuwepo au vipi? Hii ni sehemu ya pili ya simulizi nzuri kabisa iitwayo My Wife and Poison. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwak the Don. Ninaye kusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo. Tukutane sehemu ya tatu kufahamu mengi zaidi kama kweli ndoa ilifungwa au la. Bye bye.